Ili timu yako ihakikishe inapata wachezaji ambao ni bora zaidi kwenye timu yako, ni lazima uwe na pesa ambayo itaweza kukusaidia wewe kama timu au kiongozi kuhakikisha unapata wachezaji wazuri. Na mifano mingi tumeshawahi kuiangalia hapa hapa nchini Tanzania. Tukizungumzia usajili wa kina Aziz Ki, ni uwezo wa kifedha ambao klabu ya Yanga na kutokuwa na ubaili kwa viongozi wao kina Engineer Hersi waliweza kufanikisha usajili wa mchezaji Aziz Ki kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Na tukija kuzungumzia wachezaji wengine ambao wanazungumzwa ni pamoja pia usajili wa Aucho. Ni mchezaji ambaye aliweza kuhusishwa na kuweza kujiunga na klabu ya Simba, lakini kutokana na uwezo wa kutokutoa pesa klabu ya Simba waliweza kushindwa kutoa na kisha akajiunga na klabu ya Yanga. Sasa hapa Kabwema TV hatuzungumzii usajili wa Aziz Ki wala wa Aucho. Tunazungumzia usajili wa Manu Bola, mchezaji huyu hatari kutoka nchini DRC Congo, mchezaji ambaye alikuwa anatajwa sana kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African ambayo ipo hapa nchini Tanzania. Sasa zipo tetesi kwamba klabu ya FC Lupopo imekataa dola 100,000 ambayo klabu ya Yanga waliweza kupeleka kwa ajili ya mchezaji huyo ambaye tayari wameshamuaga na kila kitu, kwamba muda wote mchezaji tayari anaingia nchini Tanzania. Lakini tetesi ambazo zipo kwamba mchezaji huyu anaenda kujiunga na miamba ya soka ya Singida Fountain Gate ambayo inamilikiwa na wamiliki wa Fountain Gate Schools, kwamba zipo mchezaji huyu tayari wameshafikia kwenye mazungumzo mazuri, ni mara baada ya timu ya Singida kuweza kupeleka ofa nzuri kuizidi klabu ya Yanga ambayo wao walikuwa wanataka kupeleka kiasi hicho cha pesa. Lakini tetesi chochote kinaweza kikatokea kwamba huenda klabu ya Yanga pia wakaongeza dau kwa ajili ya kuweza kupata mchezaji huyu ambaye anaonekana ni fundi hatari wa kusakata kabumbu na ni winga ambaye nchini DRC Congo kwa hivi sasa ndani ya klabu ya FC Lupopo walikuwa wanamtegemea sana. Kwa hiyo na lolote linaweza ikatokea kwamba huenda Yanga kutokana na mahitaji, kama kweli walikuwa wanamhitaji huyu mchezaji, huenda wakaongeza dau. Na hapa katikati msemaji wa klabu ya Yanga aliweza kuzungumza kwamba muda wote ndani ya siku 6 tokea walipocheza mechi wataweza kumtambulisha mchezaji huyo mpya ndani ya klabu ya Yanga kuelekea kwenye Mapinduzi Cup, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga wanakuwa na kikosi kipana ambacho kitaenda kuwasaidia kwenye mashindano ya kimataifa, na wataanza kuwaona wachezaji wao wapya kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanatarajia kuanza kesho Disemba 27 Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV ni kuendelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment.